اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ndugu zangu popote pale mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada kwa wingi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, popote pale mlipo, mkiendelea kufuatilia Maalim Shabani, baada ya maamkizi mema hayo, maamkizi ya watu wa peponi, ndugu zanguni katika imani na hata wale ambao si Waislamu mnaofuatilia Maalim Shabani, alhayatu dunia fatara basita, maisha haya dunia bana yana maumbile madogo sana. Yana maumbile madogo sana. Kuna msemo anasema yule mwenye kuipata dunia hakupata, na yule mwenye kuikosa dunia hakukosa, ila yule ambaye mwenye kuikosa akhera huyu ndio itakuwa amekosa, na yule mwenye kuipata akhera basi huyo itakuwa ndiye amepata. Kwa maana hiyo basi, nini makusudio yangu kuanza kukueleza masala haya? Kuna kisa ambacho niliwaeleza waka kimetokea, nikasema nikipata time nzuri takuja kuwaeleza. Kuna sehemu sisi tulihamia katika masala ya dua. Baada ya kuhamia katika masala ya dua, ukweli wa mambo, lile eneo lilikuwa ni masahiri ni wengi, wachawi ni wengi, naam, na uwepo wetu pale ilikuwa ni shida kwa kweli, mpaka baadhi ya majirani walikuwa wakituambia, mnajua jamani, uwepo wenu hapa nyinyi mnanyoshwa vidole sana. Lakini na baadhi ya majirani walikuwa wakifurahi sana, wanasema tulikuwa hatulali sisi, lakini uwepo wenu alhamdulillah, twamshukuru Mwenyezi Mungu tunalala sasa hivi alhamdulillah, mji umekuwa kimya, yale mapaka ya ajabu ajabu yote yameondoka. Lakini ukweli wa mambo kuna watu, kikosi cha watu karibia 7 kilikuja kujaribu. Kikundi hicho cha wanga na wachawi kilikuja kufanyaje? Kilikuja kuja kutujaribu, kuangalia hawa watoto ni watu jifanya wadua wadua. Mshanifahamu vizuri eh? Ndugu zanguni, subhanallah, kilichotokea Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Hatusemi tulikuwa ni majabari na ni mahodari, hapana. Ila kilichotokea tunasema kwamba sisi shukurani zote tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio wa kushukuriwa, kwa sababu tumejitetea. Tunasema walikuja kututandika, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha zile bakora zikawa kinyume chake. Wanga karibia 4 na masahiri karibia 4, Mwenyezi Mungu aliwachukua. Naam, walitangulia akhera, na kuna wengine mpaka mazungumzo haya ninayozungumza hapa hali zao ziko ovyo, na mpaka ilifikia hatua sasa habari zikawa zimetapakaa mtaani na ikajulikanwa kwamba bana wazee fulani na fulani walikwenda kujaribu sehemu fulani, basi kilichotokea ni kadha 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 kadha. Sasa kiufupi inakuwa na upande mmoja na upande mwingine. Furaha yetu kwamba hatukuchinja kuku mweusi wala kuku mwekundu wala konokono pori, yalitumika kalamullah, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, sasa kile ambacho tulichokisoma na kikawatandika wanga kisawasawa ndicho hicho ambacho nataka na wewe ndugu yangu mtazamaji, emu ikiwezekana na wewe fanya. Mtaani kwako sio nakusumbua sumbua wachawi, mazingira yako ovyo, wanga na wachawi wanakusumbua. Sasa leo ninakupa hii, chukua ifanyie kazi, kwa wale ambao wanaofahamu kusoma.
Tia udhu wako vizuri, afu hii ifululize kwa muda wa siku 7, kwa sababu wanga walivyo katika mji, ndani ya siku 7 lazima waje kujaribu. Alafu siku ya wanga, siku zao wanga mara nyingi sana siku zao ni Jumamosi na Jumanne. Jumamosi na Jumanne, hizo siku hizo ni hatari sana hizo kwa wanga na wachawi. Jumanne wanapenda, ndio siku ambayo ndio siku yaliyoumbwa matatizo. Umeshafahamu vizuri eh? Ndio siku ambayo sana sana Jumanne. Allahu Akbar. Kama unapenda hata kutembea tembea usiku, ikifika siku ya Jumanne, mjaribu kupumzika nyumbani. Ni siku ambayo wanga wanaipenda sana hiyo kuzunguka majumbani. Sasa walivyo wanga na wachawi, ikifika kwa wiki lazima waje japo mara moja. Au kwa wiki, yani mara moja ni kima cha chini, lakini kwa wiki wanaweza kuja mara 3. Kwa mwezi wanaweza kuja hata mara 4, kwa sababu wanazunguka sehemu nyingi sana. Biashara zinakufa, haziendi, maisha yaendi. Wanga ndio wanayeharibu biashara, wanga ndio wanayeharibu akili za watu. Kwa ajili hiyo mimi nakupa huu mwarobaini huu, hebu na wewe kaufanye. Mswalie kwanza tia udhu vizuri, lakini unatakiwa uwe umenyooka, usiwe mtu wa kona kona, yaani usiwe mtu wa mambo mengi. Nikisema sio mtu wa mambo mengi kwa sababu gani? Hii hapa haitaki ujanja ujanja, haitaki ujanja ujanja, usafi unahitajika kidogo. Cha kufanya, tia udhu wako vizuri, tia udhu wako tu vizuri. Ukishatia udhu vizuri, sisi kama kampani ya Maalim Shabani tuna kisomo chetu sisi cha Surati Radi 41 shekhe, tukikitandika kwenye nyumba hicho Allahu akbar, kinachotokea shekhe, subhanallah. Alafu na kuna kisomo cha Alamtara 4414, 4414. Hiyo hata kama kuna zito unalolijua wewe kwa kiasi gani, takuja kuielezea hii Alamtara 4000. Tulimsomea mama mmoja yuko Swaziland. Swaziland, sitaki nielezee sana ili wasije wakamhusudu mwenyewe, apendagi nihadisie. Alitapeliwa vitu vyake na hivyo vitu pia hata sivitaji, maana nikivitaja tu wale mahasidi watajua. Basi vile vitu vyote vilirudi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kisomo kilikuwa ni cha siku moja tu. Tulianza kisomo baada ya magharibi, tulianza baada ya magharibi tukamaliza saa 4 ya usiku. Tulikuwa watu kama 8 hivi. Tulizisoma hizo Alamtara 4414. Huko tuachane nako, tutakuja kueleza siku lingine insha Allahu Taala. Lakini kiufupi ndugu zangu, tia udhu wako vizuri, si wanga wanakuchezea chezea nyumbani kwako. Kila ukikija wakuchezea chezea, wakupindua pindua vile kama vile mtu yuwapindua maandazi kwenye kalai, sio? Au wapindua samaki kwenye dishi. Kwa ajili hiyo tia udhu wako vizuri. Ukishatia udhu wako vizuri, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam japo hata mara 10 au japo hata mara 100. Fanya istighfar ili inakuwa kama ni fagio, wamtaka msamaha Mungu wewe kwa makosa ya hapa na pale uliomkosea. Sala za Mtume zina baraka. Baada ya hapo, kaa kitako, soma surati Radi. Isome surati Radi. Mshanifahamu vizuri eh? Kama una company, chukua watu kidogo, kiwe kikao kimoja, isome mara 41. Lakini ikishafika kwenye aya ile, aya inasema hivi: wayastajilunaka bisayiati qabla alhasanati waqad khalat min qablihim almathulatu wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala dhulmihim wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala dhulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqabi wa inna rabbaka lashadidul iqabi wa inna rabbaka lashadidul iqabi. Na ukiwa wewe mwenyewe tu nyumbani, isome mara 7 tu yatosha sana. Ukichoka japo hata mara 3, isome hii surati Radi. Isome sura hii utakapofika hapa wayastajilunaka, napopataka ni hapo wa inna rabbaka lashadidul iqabi. Kabla hujaendelea kuingia hii aya hii, hebu ongea na moyo wako, usemeshe moyo wako, umueleze Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie ya Rabbi, nasoma maneno yako, Hapa panasema wa inna rabbaka la shadidul iqab, hakika ya Mola wako ni mkali wa kuadhibu. Hawa wanga hawa wanaonichezea hapa mtaani, wanaotugeuza kama mpira wa makaratasi hapa mtaani hapa, hatulali, hatuli, hatusemi, hatuzungumzi, magomvi, vurugu, mechi. Ya Rabbi, na kuomba hebu kwanza washushie kipigo hawa kwa namna unavyojua wewe ya Rabbi, hebu fanya jambo. Alafu hapo mgande kweli kweli, wa inna rabbaka la shadidul iqab, inna rabbaka la shadidul iqab, inna rabbaka la shadidul iqab. Utaparudia mara nyingi sana. Mimi binafsi huwa naparudiaga mara 1000. Utasema mara 1000 sikiama hicho, mara 1000 mimi binafsi. Sasa na wewe utaangalia mwenyewe, utaendelea na sura yako, utaendelea nayo mpaka utakapofika aya inasema lahum adhabun fil hayati dunya wal adhabu al akhirati ashaqqu wa ma lahum min Allahi min waq. Napo utaparudia mara nyingi sana. Alafu zeni utaendelea kumalizia mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna tajri min tahtiha al-anhar ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba alkafirina an-nar. Utaendelea mpaka mwisho. Ukishamaliza mwisho utasoma ule uradi ya Allahu ya Qaharu ya Jabaru ya Muntaqimu. Utasoma japo mara 100 tu basi, kisha mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya wiki nzima ukifululiza, kinachoenda kutokea hapo ni hatari nzito. Wallahi nakwambia hatari nzito inaenda kutokea, sio utani. Hamna kuchimbia chochote chini. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, ichukueni hiyo ifanyie kazi. Nataka niwaeleze vitu tulivyovifanya mpaka wanga hao wengine Mwenyezi Mungu aliwachukua wakaondoka akhera, na wengine wako vitandani mpaka leo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio ulikuwa ni mwarobaini wao, Surati Ar-Ra'd. Kwa ajili hiyo na wewe ichukue ifanyie kazi, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Ndugu yangu, kama kawaida yetu tuko na limau mujarabu mixer hapa, dawa ya kuondosha mafuta hii. Hapa tuna mafuta ya Hizbul Bahar, hapa tuna Ibtalu Sihri, tuna kashkash. Kashkash sihri, tuna mao shifa. Kwa ajili hiyo wale wenye kuhitaji hizi dawa zinapatikana insha Allahu Taala, zipo na mao shifa yapo. Naam, na wale wenye kuhitaji visomo pia visomo tunavifanya, na kama kuna mtu wa karibu anaweza kukusaidia kwenye masala ya kisomo, basi nenda mwambie akusaidie kwenye masala ya kisomo, lakini kiwe kisomo cha kisheria. Usiende kwa wale watu waganga kuku, akutazamie kwanza jina la mama yako, unatokea wapi wewe, tupate kuku mwekundu au mbuzi mwekundu au ngamia au sijui ng'ombe wa rangi gani. Naam, baadhi ya vitu vichukuliwe vikafukiwe kaburini, ngozi, kichwa, mifupa ikafukiwe njia ya panda, chungu kikavunjiwe njia ya panda. Wallahi huu ni mtihani. Shikamana na maneno ya Allah. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Mtu yote mwenye kumtawakali Allah, akamtegemea Allah, Allah atamtosha. Na yule mtu ambaye kwenye imani yake akasema Allah atoshi, ngoja nikimbilie kwa vingine, hivyo vitu vingine ndio vitamtosheleza. Naam, kwa ajili hiyo ndugu zangu, tuchukue hiyo tuifanyie kazi, itatulinda dhidi ya wanga na masahiri wa kichawi. Nyuma ya kamera akisimama vema ya Habibi Suleiman Ibn Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani, kutokea hapa Maalim Shabani Dua Center. Hatuna la ziada, tunawatakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.